Hatujazuia watu kufanya mazoezi, tumezuia wahuni wasiingie. Timu imeruhusiwa kuingia kufanya mazoezi, wamekuja na timu magari matatu. BM ile basi na watu karibia 57 wamejaza watu. Kuna kosi na watu karibia 30 wamejaza watu na gari la wachezaji. Gari la wachezaji limeruhusiwa kuingia. Tukamwambia magari mengine sio muda wao, kwa sababu sio muda wa kuingia, wasubiri kesho waje washangilie. Tukawazuia wale
Kwa nini muwazuie wakati na wao ni wana Simba?
kwa ule muda wa washabiki.
Ni sehemu ya mazoezi ya Simba, lakini
Mazoezi ni technical bench ambayo inatakiwa liangalie kiufundi. Unapeleka watu 80 wanaenda kuangalia, wana ufundi wale watu.
pengine anaenda kuongeza kitu, ni dabi.
Wanaongeza kitu gani? Yaani mtu uliyemwamini kama kocha hamwamini mpaka waongeze watu wengine 50, kocha haaminiki. Basi wafukuze kocha, waweke wale wazee ili ndio wasimamie mechi.
Ndio maana wakamleta aje aongeze, waje waongeze nguvu kwa kocha.
Yaani kanuni iko wazi. Siku moja kabla ya mchezo, uwanja wa mgeni, uwanja tumewakabidhi saa 5 jana asubuhi, baada ya press conference ya makocha pande zote mbili, uwanja kae uko chini yao. Wamekuja saa 1 hakufanya mazoezi, wamekuja saa 4. Sasa mechi hizo saa 1, wao hawaja kufanya mazoezi saa 4. Inawezekana? Haiwezekani. Ndio basi tukawazuia kwamba huu ni uhuni. Wamekuja na BM imejaa watu 57. Costa ina watu 30, 87. Wanakuja kufanya nini uwanjani? Maana ile mazoezi ni ya muda mfupi, almost itakuwa dakika 20, 15 wameshamaliza. Sasa wanakuja watu 50, wanakuja kuongeza nini?
Wanakuja kuongeza dabi, kumbuka dabi, kumbuka ina mambo mengi.
Kama wameshindwa kushiba kwenye sahani, hawawezi kushiba kwenye kisosi. Kama wamepewa miezi 3 ya kujiandaa, miezi 7, 10 nyuma huko toka tarehe imetajwa, wameshindwa kujiongeza, waandae timu yao vizuri, waje waandae kwa siku moja, ni kitu ambacho hakiwezekani.